Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tuangalie ambayo inaendelea ulimwenguni jioni hii hapa, na moja kwa moja tunaambia kwamba mwanamume mmoja amepatikana na hatia ya unyanyasaji dhidi ya watoto. Mwanamume mmoja raia wa Australia ambaye ametumia nyaya kuwafunga mikono watoto ambao wamekutwa wakiogelea kwenye bwawa lake nyuma ya nyumba yake amepatikana na hatia ya makosa mawili ya unyanyasaji. Picha za jamaa huyo mwenye umri wa miaka 46 akiwashikilia watoto watatu wenye umri kati ya miaka 6, 7 mpaka 8 katika boma lake mwezi Machi ziligonga vichwa vya habari duniani kote. Alishtakiwa kwa makosa matatu ya unyanyasaji wa hali ya juu kabisa, huku waendesha mashtaka wakisema kuwa vitendo vyake vilikuwa ni vya kinyama kabisa na anastahili kuhukumiwa. Hata hivyo, mawakili wake wamedai kuwa jamaa huyo alikuwa na haki ya kukamatwa. Mahakama ya hakimu mkazi katika eneo hilo imesikiliza pande zote mbili na kukubali kuwa mienendo ya watoto hao ilikuwa ni ukiukaji pamoja na uharibifu wa mali, lakini wote walikuwa chini ya umri wa kuwajibika kwa uhalifu na aina hiyo kwa mujibu wa sheria za Australia Magharibi. Kulingana na shirika la habari la ABC, Hakim Des Potter alimpata bwana huyo na hatia ya mashtaka mawili kati ya matatu. Aliondolewa shtaka la tatu kwa sababu mtoto mkubwa alikuwa akishikiliwa alitoroka katika eneo la tukio. Na kule Mashariki ya Kati tunaambiwa kwamba tumekuwa tukifuatilia matukio tofauti tofauti katika eneo la Mashariki ya Kati na kufahamisha moja kwa moja mambo ambayo yanajiri. Anasema haya hapa ni baadhi ya matukio hayo kwa ufupi. Wanasema barabara kuu kati ya Lebanoni pamoja na Syria imekumbwa na mashambulizi ya anga ya Israeli. Kivuko cha Masna anasema kimetumiwa na watu ambao wamekimbia Lebanoni. Baadhi yao wamepigwa picha wakitembea karibu na kivuko hicho asubuhi ya leo. Jeshi la ulinzi la IDF limethibitisha kushambulia mahandaki anakwambia chini ya ardhi ambayo yalikuwa yakitumiwa na Hezbollah kuhifadhi na kuhamisha silaha. Mashambulizi ya anga yameendelea usiku kucha nchini Lebanoni, ikiwa ni pamoja na karibu na uwanja wa ndege wa Beiruti. Takribani watu 37 wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita. Lebanoni imesema kwamba asubuhi ya leo kando waziri wa mambo ya nje wa Irani ametua katika uwanja wa ndege leo hii asubuhi kwa ziara, kulingana na vyombo vya habari vya Lebanoni. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Marekani vimewanukuu maafisa wa Israeli wakisema kuwa binamu wa kiongozi wa zamani wa Hezbollah Hassani anafahamika kwa jina la Sebele. Inasadikika kuwa lengo la shambulio hilo lilikuwa ni yeye siku ya jana usiku. Na wanasema kwamba jamaa huyo anatarajiwa kuwa ndio mrithi wa Hassani, lakini bado Hezbollah hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na hilo. Roketi ambazo zimeendelea kurushwa nchini Israeli kutoka Lebanoni. Israeli inasema kwamba huku IDF ikisema kundi hilo lilirusha roketi 20 leo hii asubuhi, nyingi nyingi zilizuiliwa, linasema na zingine zilianguka katika eneo la wazi. Ving'ola vimesikika kusini mwa Israeli kwa mara ya kwanza ndani ya miezi miwili. IDF pia imesema hilo. Kule nchini India tunaambia kwamba India inasema kwamba kuharamisha ubakaji ndani ya ndoa ni adhabu kali zaidi. Serikali nchini India imepinga maombi ya kutaka kuharamishwa kwa ubakaji katika ndoa katika mahakama kuu, ikisema kuwa itakuwa ni kali kupita kiasi. Wizara ya mambo ya ndani imeambia mahakama juu kwamba mwanaume hana haki ya kimsingi ya kulazimisha ngono na mke wake, lakini kulikuwa na sheria za kutosha kuwalinda wanawake ambao wameolewa dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Mahakama Kuu inasikiliza maombi ya kutaka kufanyika marekebisho sheria ya kale ya Uingereza ambayo inasema kwamba mwanamume hawezi kufunguliwa mashtaka ya ubakaji ndani ya ndoa. Unyanyasaji ndani ya ndoa umekithiri nchini India ikilingana na utafiti wa hivi karibuni wa serikali. Wanasema kwamba mmoja kati ya wanawake 25 wamekumbana na ukatili wa kijinsia kutoka kwa wanaume zao. Ubakaji katika ndoa umepigwa marufuku katika nchi zaidi ya 100 ikiwa ni pamoja na Uingereza ambayo ilifanya kuwa uhalifu mwaka 1991, lakini India bado ni miongoni mwa makumi ya nchi ikiwa ni pamoja na Pakistani, Afghanistan pamoja na Saudi Arabia ambapo sheria inasaidia kwenye vitabu vya sheria.
Na tukiwa hapo hapo nchini India, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba makampuni yamekabiliwa na mashambulizi katika mitandao. India imekuwa ikikabiliana na ongezeko la mara kwa mara la mashambulizi katika mitandao ambayo yanalenga biashara, benki pamoja na huduma za umma, taasisi pamoja na makampuni ambayo yanatakiwa kuboresha zaidi miundombinu juu ya ulinzi wa data. Wanasema idara nyingi ya serikali pamoja na sekta ya teknolojia ni miongoni mwa sekta muhimu ambazo zinalengwa na mashambulio ya hivi karibuni ya uombaji fidia katika mitandao nchini India, huku huduma za afya, benki pamoja na utengenezaji wa biashara katika mitandao pia zikiathiriwa. Wanasema aina ya kawaida ya mashambulizi katika mitandao hutumia programu ya usimbaji Fitch, ambaye anasema kwamba husimba data ya mwathiriwa na njia fiche ya kufai au kudai fidia kupitia ufunguo maalum. Kulingana na ripoti ambayo imetolewa mnamo Julai na kampuni ya kimataifa ya usalama wa mtandao wa Checkpoint, India imeshuhudia ongezeko la mwaka hadi mwaka la asilimia 46 ya jumla ya mashambulizi ya mtandao katika robo ya pili ya mwaka huu wa 2024. Katika tukio la moja mapema mwezi Agosti, benki ndogo 300 za India zililazimika kufunga mfumo wa malipo ya mtandaoni kwa siku moja kutokana na shambulio la kuomba fidia katika mitandao dhidi ya kampuni ya kutoa huduma ya IT. Katika tukio kubwa mwaka jana, wadukuzi walishambulia taasisi ya sayansi ya tiba ya All India huko Delhi na kusababisha kuzimwa kwa seva na kutatiza huduma za afya. Mnamo mwaka wa 2019 majimbo ya kusini ya Telangana pamoja na Andhra yalilengwa na mashambulio ya kuomba fidia mitandaoni ambayo anakwambia yalitatiza mifumo ya matumizi ya umeme. Ripoti nyingine ya hivi karibuni ya kampuni ya usalama katika mtandao wa Sophos imeonyesha kuwa athari za mashambulizi hayo kwa makampuni ya India yameongezeka zaidi na mahitaji ya fidia pamoja na gharama zimeongezeka mwaka hadi mwaka. Ripoti hiyo pia imegundua kuwa asilimia 65 ya wale ambao wameathirika na mashambulio ya kuomba fidia katika mitandao walikuwa na mwelekeo wa kulipa fidia ili kurejesha data, na wastani wa ulipaji fidia ulikuwa ni dola milioni 5. Wataalamu katika mitandao na wataalamu wa teknolojia ya habari pamoja na mawasiliano TEHAMA waliambia DW kwamba idadi ya makampuni ya India ambayo yanakabiliwa na mashambulizi kama hayo itaongezeka isipokuwa hatua madhubuti ya usalama wa mitandaoni itakayowekwa ili kulinda taarifa nyeti. Mlindi Dewaj, mkurugenzi wa Pass Computers, kampuni ya huduma ya vifaa vya TEHAMA, aliambia DW kwamba kampuni hazizingatii sera zao za TEHAMA. Uwekezaji huu, anakuambia uhamiaji katika huduma za miundombinu pamoja ya mitandao kwa sera za ndani hautoshi, na amesema kwamba makampuni yamekuwa yakipuuza wazi wazi mahitaji ambayo yanahitajika na kufuata ushauri ambao unatolewa na wataalamu.